Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Nandy Nandela. Nandy bwana, kuna video ambayo kaweza kuposti kwenye Instagram yake, lakini pia kwenye Snapchat yake ikimuonesha bwana bado yupo katika bata lile la akiwa katika bata lile la kusherehekea birthday party yake, bado linaendelea. Na hapa bwana, inavyoonekana ni kwamba wako Zanzibar, wako Zanzibar wanakula bata bado, mafarasi hapa kama yote, wakiwa kwenye maji na nini na vitu kama hivyo. Hapa akaja akasema kwamba birthday vacation, anasema okay, wimbo wetu umetoka rasmi, hivi ndo tutakavyo fanya kwa madansa, hata mashabiki wenye content nzuri, record clip yako, collaborate na mimi, then nita accept. Anasema kwamba hakikisha unatumia hiyo sound hapo Insta, then tag me, collaborate. Anasema kwamba and share me, anasema nita accept na wapenda mno. Okay. Yakaja akasema huna jambo dogo Nandy, birthday imekuwa ya moto sana hiyo. Yakaja akasema kawaida, hata wewe unaweza kuja kupanda farasi. Yakaja akasema anasema kwamba nimeshaga pandaga mara kibao tu. But nimeongea hivyo kwa sababu ya birthday kuanzia jana ilikuwa ya moto mpaka leo. Yakaja akasema mko wapi jamani na mimi nije, kwa sababu kwamba hiyo inafanywa Nungwi, kwa Mswahili ni 80,000 hadi 75,000 tu. Yakaja akasema kwamba mteja huyo, kwa sababu kwamba ila wewe jamani. So hapa watu wanasema kwamba kupanda hizo farasi na kufanya hivyo vitu ambavyo Nandy anavifanya ni 80,000 mpaka 75,000 basi. Yakaja akasema sasa bado kupanda punda, anasema tuko na punda wa Kiarabu pia. Yakaja akasema pia kwamba anayepajua hapa jamani anitajie maeneo hilo, ni eneo gani hilo please. Yakaja akasema kwamba unataka urudi Tanzania? Yakaja akasema no, nataka niweke kwenye bucket list ya vacation kama unapajua msaada please. Yakaja akasema ni Zanzibar Nungwi. Yakaja akasema kwamba kumbe bado kuna kutembea na farasi kwenye maji jamani, hii ilinipita kweli. Yakaja akasema yani mimi nilivyo muoga kaa sitaki kabisa mimi farasi kichaa kikipanda mara papu uelekeo Zanzibar hapana. Yakaja akasema kwamba mimi mchezo na maji sitakage kabisa, huyo farasi akiamua hapo mtajikuta mko Nungwi yaku. Yakaja akasema yani unapita hapo na kuona Nandy wangu, you are so beautiful. Yakaja akasema pia kwamba yani kama uko single siangalia star, okay. Kwa sasa kwamba mwakani mwezi wa 8 tutakuwepo kukupa congratulation. Yakaja akasema hapo birthday Nandy, happy birthday Nandy. Yakaja akasema pia kwamba sasa mimi nipate kuenjoy hivi, hapana jamani. Yakaja akasema kwamba nilipitwaje, kwamba nilipat au sijui anamaanisha nini. Okay. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kama unajiona huwezi kuachwa kwa ajili ya umbo lako zuri, jiulize kilitokea nini kwenye TV za Chogo. Ila watu jamani wana masiala, eti kama unajiona huwezi kuachwa kwa umbo lako zuri, basi jiulize kilitokea nini kwenye TV za Chogo. Mbona sasa hivi zinapendwa flat screen. Yakaja akasema mama Naya. Yakaja akasema Billnass na Nandy nawapenda sana. Kwa sababu kwamba kwa nini wanaume jamani nikuwatumia video zangu? Sasa kwa sababu kwamba pesa, wewe nikikushika pesa nikikushika. Yakaja akasema pia kwamba Nandy ongela. Yakaja akasema pia kwamba happy birthday Nandy, kwa sababu kwamba basi inatosha jamani. Huyu akaja akasema wacha we. Kwa sasa kwamba Zanzibar Hoteli. Yakaja akasema pia kwamba wapi hiyo tajiri? Yakaja akasema basi inatosha kwa raha zenu jamani. Kwa sababu kwamba nikikuwa nataka kuwa kama Nandy. Yakaja akasema pia kwamba basi natosha jamani, wewe ni mke wa mtu, mama wa familia. Mambo hayo jamani waachie kina Gigy Money. Huyu akaja akasema kwamba nikija kuwa mkubwa nataka kuwa kama nyie. Akaja akasema pia kwamba hakuna aibu mbaya na kitu kinachoumiza moyo kuona vijana wa umri wako kila siku wanaamka asubuhi na kwenda kazini, mshahara mzuri na maisha yao safi, ila wewe unabaki mtaani huna mchongo wowote wa maana, kazi yako ni kuungaunga tu. Hii hali bwana inawakutaga vijana wengi sana. Kampuni ya Moses Technology. Okay, aha, matangazo haya. Kaja akasema pia kwamba simple and clear, ukitaka kushangaza watu utajishangaza mwenyewe like Wema.
Yakaja akasema wasije wakakuloga wachawi jamani, kwa sababu kwamba kuna watu wanaishi alafu kuna sisi anasema kwamba tunawasapoti waishi, kwa sababu kwamba Nandy mume wako na mdogo hana mdogo wake jamani. Anasema kwamba nijilete Tanzania na fea yangu kuolewa na yeye. Yakaja akasema pia kwamba which country are you in princess? Akaja akasema Bili ana enjoy bwana, kwa sababu kwamba Mungu nipe mwanaume kama Billnass. Yakaja akasema enjoy life, life is too short. Kwa sababu kwamba hadi nimejua chupi ya Nandy inaonekanaje. Yakaja akasema pia kwamba sasa hivi hauogopi farasi, ndivyo? Kwa sababu kwamba mama kija huyo, kwa sababu kwamba nawapenda sana jamani. Congratulations love. Now nikija Tanzania nataka nikutane na wewe the African Princess. Yakaja akasema location ya kibabe sana hiyo. Yakaja akasema huku wapi tena jamani mama Naya. Wakaja akasema ukiwa na harusi okay. Yakaja akasema kwa hiyo sasa hivi mmeambizana birthday zenu amkae uchi. Yakaja akasema farasi wanateseka jamani. Happy birthday. Kwa sasa kwamba kwa hiyo ukikosa farasi vipi? Tunaweza kutumia hata mbuzi au nyau kama Naya. Yakaja kwamba au nyau mama Naya, okay. Yakaja akasema kwamba ndo yale yale ya kwenda kuangalia Titanic chini ya bahari. Kwa sababu kwamba kuna jambo dogo linaendelea. Kwamba huna jambo dogo na huna jambo dogo. Anasema kwamba Nandela, happy birthday, birthday yako imekuwa ya moto kweli kweli. Anasema kwamba heri ya kuzaliwa kwako mama Naya. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Yakaja akasema Nenga aseme ni muda wa kuzimwaga maokoto ya Wasafi Festival. Okay, sawa. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.